Azam FC tayari wameshafika hapa kwa ajili ya safari kuelekea Zanzibar, na kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea. Tunakutana na shabiki wa Azam FC, ni shabiki ndakindaki. Huwa Azam FC ikifeli huwa anaumia sana na ikipata ushindi huwa anafurahi sana. Brother, vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mapinduzi Cup ya msimu huu nadhani inakwenda kuwaje? Ukiangalia kuna timu nyingine kutoka nje ya Tanzania zinakuja kushiriki.
Sisi Mapinduzi kwetu kama ni mazoea tu. Sasa tunaenda kupigana na kuweka timu yetu nzuri. Alafu napenda kuwakumbusha watu tu. Sisi kwenye timu yetu bwana, tukienda kwa Mapinduzi tukirudi, kwa sababu inakuwa tumepata service tosha katika timu yetu. Kwa sababu tunajua kama tunaenda camp kule, yani kufanya balaa kubwa ya kuja kujiandaa na hii ligi ya bara.
Unasema kwamba mnaenda kama kujiandaa kurudi kwa ajili ya bara. Kule kuna kikombe pia kinashindaniwa.
Kwa bara.
Msimu uliopita Azam FC mliingia katika fainali na Simba Sport, lakini bahati haikuwa kwenu. Simba Sport waliondoka na ubingwa wa Mapinduzi Cup, na ndio ubingwa ambao Simba Sport waliondoka nao kwa msimu wa mwaka jana. Azam FC msimu huu unaiona wapi? Itakwenda kuingia fainali na je, kikombe kinakwenda kuchukuliwa?
Unajua Azamu sote tunaona kama ndogo, lakini unapoikuta katika mambo yake, yani inapotaka jambo lake lazima ujipange. Kwa sababu gani unajua ujipange? Kwa sababu Azamu si Simba, sio Yanga, sijui timu yote yani. Na kama unataka kulijua hilo, wewe angalia Zanzibar. Kwa hiyo hata Simba walichukua kombe siku zile, lakini wenyewe walijua sisi tumechukua kombe hili, lakini kuna kitu kilitokea. Lakini sio kama amechukua kombe kwa kwamba sisi Simba, hicho kitu hakuna. Sisi Azamu kama Azamu, kanyaga uyaone.
Msimu huu kuna Isa Ndala, kuna King James mwenyewe anamuita James Akaminko, alafu kuna Tape Dinho, alafu kuna Kipre Junior. Maingizo mapya haya yanakwenda kufanya balaa gani Mapinduzi Cup?
Bado matoleo mapya yapo, kuna mwingine na tushampokea sasa tunaenda naye, kuna mwingine naye tulikuwa tunaye. Kwa hiyo matoleo mapya wategemee kuyaona tu. Na nina vichildren vyangu mwenyewe vya nini under 20 bala hao.
Under 20
Na pale nina Kachwere, nina watu, nina mtu mmoja.
ambao walichukua ubingwa wa ligi ya vijana.
Sasa wewe chezea uone. Yaani katika timu hii yani kuna vipaji kusema la kweli. Tokana na ile akademia yao kuna vipaji vya kutosheleza.
Bwana, mimi nawatakia kila laheri Zanzibar na mrudi tuseme na kikombe.
Yaani ile jambo sijakuja sila kuuliza, mimi nakutaka wewe uje kule uje kunioji tena.
Sawa.
Ah, asante.
Safari njema.
Okay.